Maisha mwanangu.
Mmekuja hapo mmepokea, mmewapa watu 4G za kutosha. Bwana, wanasema mmerudi kileleni. Kwamba unataka kumaanisha? Kwamba unataka kumaanisha nini?
Kagera kuna miwa.
Sasa kaka, hii miwa unalia KMC. KMC kwani kuna shamba?
Ah, Kagera kuna miwa.
Ai bwana, mmerudi kileleni bwana, lakini watani wenu pale nje wanasema kwamba mnakaa kileleni kama status ya WhatsApp bwana, kwa sababu wao kesho wanacheza.
Ni kweli wanachokiongea wao kwa matakwa yao, hatuwezi kuwaziwia, wache waongee, lakini football huwa inajionyesha. Wao wanasema hivyo kwamba sisi tumekaa kwa muda, wamalize maneno, ikiwezekana waseme kabisa kwamba tu screenshot. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie uhai na usalama, tarehe 8 mwezi wa 3 insha Allah biidhnillah nakutana na mai wangu kama kawaida, ninapokulaga pale nakula pale pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kesho unawaacha wakae kileleni tena?
Yaani sio kesho. Sisi Yanga unatuona? Si hatusemi labda sijui amfunge Tabora, sijui amfunge nani, sijui amfunge nani. Sisi wenyewe ndo tunalisha hiyo shughuli.
Tunalisha wenyewe.
Si unanielewa? Yaani wao wacheze na Tabora, wacheze na nani, wacheze na nani, washinde tu. Ila tarehe 3, tarehe 8 mwezi wa 3, sisi ndo tunamalizana nao.
Okay. Bwana, gusa achia leo, umeenjoy.
Touch release your attack. Usiseme gusa achia bana.
Wanasema
touch release your attack.
Bwana, kijaja na meli hicho.
Vipi kaka? Eh bana, mwanangu Morris, nikwambie kitu kimoja. Tumetoka kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Tuna majonzi hapa ujue. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja mbele yetu sasa hivi tunampasua. Ndio maana nikakwambia hata hao ambao wanamaliza maneno hao, inshallah tutakutana tarehe 8 mwezi wa 3, kila kitu kitakaa sawa. Tutarekebisha kati ya mafuta na maji yatajitenga na tutafunga mdomo mdomo kwa sababu
Kwani sasa hivi kuna mafuta na maji ambayo yanakinzana?
Mafuta yanajulikana, maji yanajulikana, lakini kwa kuwa hapa ndo kwanza tumeanza kuchanganya mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa? Kama unielewi nirudie. Tarehe 8 mwezi wa 3 Simba, Yanga na Simba tunamaliza show. Wacha wacheze na Tabora washinde, wacha wacheze na timu yoyote ambayo wanacheza nayo washinde. Sisi wale tunamalizana nao sisi wenyewe.
Wenyewe wanakuambia sasa hivi hao ndo game zao ndo kubwa kubwa, na wao wanaitaka kwa hamu hiyo game bwana.
Kwani mara ya mwisho Simba kushinda mechi na Yanga lini?
Mimi sikumbuki, nyinyi ndio mnakumbuka.
Umeambiwa kwamba wanataka mechi kubwa kubwa. Ndio nakuuliza sasa wewe ambaye umeambiwa. Mechi ya mwisho Yanga kushinda mbele ya Simba lini? Yaani Simba ameshinda lini mechi yao ya mwisho na sisi?
Mimi bwana nakumbuka ile ya 4-0 ile Benjamin Mkapa ile.
Nani kipindiko marefa wapo?
Kwani ile mechi ilichezwa na mashabiki?
Mimi nakumbuka kipindiko hata marefa hamna, ni kitambo sana. Morris, tuache siasa. Simba sisi tunamaliza nao si wenyewe. Na wanaongea sana, lakini ikifika siku huwa wanamaliza maneno yao na ndio inakuwa mwisho wa furaha yao. Tunahitaji tutetee kombe letu NBC Premier League. Tunahitaji tuchukue CRDB. Sisi ndio mabingwa wao. Kwa hiyo wacha wamalize maneno. Sisi hatucomment kwamba anakoenda Simba bana sijui aombe sijui afu. Akipoteza haina shida, sisi tutafurahi kwa sababu sisi ni watani na tunaombeana mabaya. Lakini kwamba issue kubwa sisi hatudili na mechi ambazo wanacheza nao wapinzani wetu. Sisi tunamaliza nao wenyewe. Yaani yule unajua ukimuoa mwanamke umelipa mahari, umekabidhiwa na wazee. Ukimkuta anapika chakula kichochote kile, iwe biliani, iwe anakaanga kuku wa kutoboa, unamwambia mke wangu hacha chakula na kuhitaji chumbani. Kwa hiyo ndo Simba nishampiga malaizi mfululizo, hajui yeye anaanzia wapi. Ndiyo maana nakwambia tarehe 8 mwezi wa 3